Mke wa Baba Levo Mama Ruby ameamua kujishusha na kumwomba msamaha yule mchepuko Baba Levo, jambo ambalo watu wengi wamelichukulia tofauti sana na kusema kwamba yani wewe mke unaamua kumwomba mchepuko msamaha au kumwomba radhi kwa pale ambapo umemkosea. Lakini siku ya tarehe 24 Baba Levo aliamua kuyamaliza yote, kwa sababu kama unakumbuka katika story ambayo tuliwahi kukupatia hapa, Baba Levo alikuwa amemdhalilisha mke wake kwa kudai kwamba Mama Ruby ni kama vile hafai, anamthamini yule mchepuko na kumpandisha cheo yule mchepuko Asma kuwa mke, then Mama Ruby ataenda kuwa mchepuko, kitendo ambacho watu wengi walikichukulia tofauti sana na kusema kwamba Baba Levo atakuwa hajitambui. Huwezi ukamshusha thamani mwanamke aliyekuzaliwa watoto wawili mke, alafu kampandisha thamani mchepuko. Kwa hiyo Baba Levo aliamua kuandika hivi baada ya kuona kwamba ule ni utoto na yale yatakuwa yameisha. Kupitia Insta story yake aliandika kwamba nimeamua kuanza upya, nimeamua kuanza mwanzo. Yote yaliyotokea ni kwa sababu yangu. Nimeona tuishie hapa Asma, ili kila mtu aendelee na safari yake ya maisha. Kiukweli mke wangu Mama Ruby ndiye mama na nguzo ya familia yangu. Ananilelea watoto wangu watano, hivyo naliheshimu sana hilo. Yaani ule ulikuwa ni ujumbe ambao anampatia Asma kwamba nimeamua kuanza upya, nimeamua kuanza mwanzo na nimeona yote yaliyotokea sababu nilikuwa ni mimi mwenyewe Baba Levo. Kwa hiyo Asma, mimi naona tuishie hapa. Wewe endelea na safari yako na mimi niendelee na safari yangu. Lakini niseme tu mke wangu Mama Ruby ni wa thamani sana. Ananilelea watoto wangu watano, watoto watatu ambao ni wanawake wengine amewakuta na watoto wawili ambao amezaa yeye. Kwa hiyo akaamua kumpa thamani mke wake. Baada ya Baba Levo kuposti vile, Asma pia alikuja kutia chumvi akisema kwamba huo ndo wanaume. Halafu akaja akaposti kile ambacho alitumiwa na Mama Levo. Yaani Mama Ruby aliamua kumfuata Asma kupitia DM yake akaandika kwamba mambo, kwa pale ambapo nilipowahi kukukosea leo na kuomba unisamehe, naomba unisamehe. Nimekaa na kufikiria sana usiku, naweza nikawa na kulaumu wewe ndio una makosa na kuisambaratisha familia yangu na kubaki na hangaika na watoto, lakini ukawa sio wewe ndio sababu. Nisamehe sana. Mimi ni mtu mwenye kujirudi sana pale ninapoona nilichowahi kukifanya hakikuwa sawa, na wewe ni mtoto wa Kiislamu, naamini utanisamehe. Kwa hiyo Salma Mdoli alikuwa anamuomba msamaha Asma akiamini kwamba kwa namna moja ama nyingine atakuwa amemkosea. Anasema naweza nikaa na kulaumu wewe kwamba ndio umeisambaratisha familia yangu na hangaika na watoto, lakini kumbe ukawa sio wewe, mimi pengine ndio mwenye makosa. Na akamwambia mimi ni mtu mwenye kujirudi sana, napoona nimefanya kitu ambacho sio sawa huwa naomba radhi. Kwa kuwa wewe ni mtoto wa Kiislamu na unajua kabisa msamaha ni kitu kikubwa, basi utanisamehe. Sasa Asma aliposti vile na akasema asante Mama Ruby. Baadhi ya watu wakawa katika comment kwa Baba Levo wanasema wewe utakuwa umeandika tu, lakini wewe na Asma kuachana itakuwa ni kazi. Labda sasa hivi umeamua tu msiyafanye mtandaoni. Sasa sijui wewe mtazamo wako ni upi katika hili. Acha comment yako sehemu ya comments.